KMPDU wametoa notisi ya mgomo wa siku 7. Aidha, naibu katibu wa KMPDU Dennis Miskellah ametishia kuendeleza mgomo huo kufuatia kukamilika kwa notisi hiyo. Miskellah ameelezea kuwa wauguzi watasusia kutoa huduma zao kuanzia Jumapili Machi tarehe 9 iwapo malalamishi yao hayatashughulikiwa. Mevin Getembe anatufungulia taarifa zetu.
Imekuwa vuta ni kuvute kwa muda sasa kati ya serikali na chama cha uuguzi nchini KMPDU, pande zote mbili zikikosa kuafikia jawabu la kudumu kutatua masuala nyeti yanayoathiri wauguzi nchini. Madaktari kupitia muungano wa KMPDU wametoa notisi ya mgomo wa siku 7, huku naibu katibu wa KMPDU Dennis Miskellah akitishia kuendeleza mgomo huo kufuatia kukamilika kwa notisi hiyo. Aidha, Miskellah ameelezea kuwa wauguzi watasusia kutoa huduma zao kuanzia Jumapili Machi 9 iwapo malalamishi yao hayatashughulikiwa.
Today is that much. But as a union, as KMPDU, we are going to give a strike notice starting today, a 7-day strike notice that will culminate in shutdown from Sunday midnight.
Matatizo zaidi yaliyoibuliwa na wauguzi hao ni pamoja na kucheleweshwa kwa kutumwa kwa wahudumu wa afya katika hospitali za ndani ya nchi baada ya Wizara ya Afya kutaja ukosefu wa fedha za kuwawezesha mchakato huo.
Same, we have a group of healthcare workers who are posted as UHC staff. They have been on contract, and the contracts keep on changing, the salaries keep on dropping. We don't know where the money keeps on going. They are in Green Park. They are going to join us as comrades in the march to Afya House to call out the CS and her team.
Madaktari sasa wanaitaka serikali kushughulikia masuala yanayohusu ikiwemo kuwapandisha vyeo madaktari kuhakikisha wanasonga mbele kikazi. Zaidi ya hayo, madaktari hao wanaitaka serikali kuwapa bima bora ya matibabu ambayo imeripotiwa kuondolea katika bima ya afya ya jamii yaani SHIF.
The CS and her team. Because sadly lately we have seen that the CS has abdicated her duties.
Hayo yakijiri, chama cha mawakili nchini LSK kimekosoa vitendo vya polisi kuhangaisha na kuwajeruhi Wakenya hasa wakati wa maandamano, wakikashifu kile kitendo cha polisi kuwajeruhi zaidi ya madaktari 25 akiwemo katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah wiki jana wakati wa maandamano ya amani, LSK ikiongeza kuwa itafanya lolote kuhakikisha kuwa waathiriwa wanapata haki.
Kenyans are exercising their rights, including the right to peacefully protest, that the police appear to be using excessive force. This can only lead us to one conclusion, that there is an informal government policy to restrict the rights of Kenyans.
Mevin Getembe, Look Up TV.